Mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yaliyosababisha njaa kali kwa taifa la Sudani miaka ya 90 yametuachia simulizi ya huzuni inayotokana na kamera ya mpiga picha Calvin Carter ambayo ilichagua kupiga picha ya mtoto badala ya kumuokoa na midomo mikali ya ndege aina ya tai. Mimi naitwa Rehema Gohage. Karibu ni kusimulia kisa hiki cha kusisimua. Kwa Afrika, taifa la Sudani linakamata nafasi ya 3 kwa ukubwa na kwa upande wa dunia inakamata nafasi ya 16. Unapoelezea chochote kuhusu taifa hili la Sudani, basi hutaacha kulitaja jina la Comrade Omar Hassan al-Bashiri ambaye pia ana cheo cha Lieutenant Generali. Al-Bashiri ameliongoza taifa la Sudani kwa zaidi ya miaka 30 na pande nyingi za Sudani zimetokea yeye akiwa rais. Miaka ya 90 chini ya utawala wake, Sudani ilikumbwa na matukio hatari zaidi kwa usalama wa binadamu, ambayo ni vita ya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa muda mrefu. Hali hiyo ikazalisha ukame na baa kubwa la njaa. Mamilioni ya Wasudani walidondokea kwenye giza nene la mashaka na hofu ya vifo vitokanavyo na njaa. Inaelezwa kuwa zaidi ya watu milioni 2.5 walikufa na wengine milioni 5 kukosa makazi. Taswira ya mauti ilizidi kushamiri na kuchanua makucha yake katika taifa hilo la Sudani, hasa kutokana na mashirika mengi ya msaada ya Umoja wa Mataifa kudai kwamba hawawezi kuingia Sudani kwa sababu ya mzozo huo mbaya zaidi kuwahi kutokea duniani. Vita vilivyotokana na Wasudani wenyewe vilizalisha njaa iliyowaua wenyewe na sababu ya kutesa watoto wasio na hatia na kina mama pamoja na watu wazima. Jua nalo lilionyesha ukali wake kwa mfululizo wa siku zisizo na idadi. Nusura itoke wapi? Miaka 4 mfululizo ya uchungu na mateso makali ilifululiza katika siku za mchana na usiku wa Sudani. Upo ushahidi wa kihistoria unaoonyesha ya kwamba watu wa Sudani walilazimika kupooza njaa kwa kula mizizi ya miti, nyasi na wakati mwingine hata mikojo ya wanyama ili kunusuru roho zao. Lakini uzoefu wa tangu kuumbwa mwanadamu unaonesha ya kwamba chakula ndiyo kitu rasmi kinachoweza kutuliza njaa ya mwanadamu na si vinginevyo. Hivyo vifo vya Wasudani vitokanavyo na njaa havikuweza kuzuiwa kamwe na magome ya miti na mizizi. Kiza cha mauti ya njaa kilivyozidi kushamiri na kuangamiza watu, hatimaye sasa Umoja wa Mataifa wakaanza kutafuta namna ya kuokoa maisha ya Wasudani. Walitafuta namna ya kufikisha vyakula, maji pamoja na huduma muhimu za kibinadamu ikiwemo matibabu. Kambi za Umoja wa Mataifa inaelezwa ziliwekwa katika baadhi ya maeneo ya Kongo, Ayod pamoja na Wat. Ni katika siku hizi ndipo Umoja wa Mataifa walipojionea uhalisia wa mambo na kulazimika kuanzisha operesheni za dharura kuokoa maisha ya watu. Moja ya operesheni hizo ni ile walioipa jina la Operesheni Lifeline, ambayo iliruhusu wapiga picha na wanahabari kutoka mataifa mbalimbali kuingia Sudani. Dhamira ya ujio wa wanahabari hao ilikuwa ni kusaidia kuripoti uhalisia wa hali ngumu ya maisha ya watu wa Sudani, itakayosaidia jumuiya za kimataifa zione haja ya kuleta misaada zaidi katika taifa hilo. Hapa ndipo ambapo Calvin Carter, jina lake na kisa chake cha kusisimua kilipoanzia. Asingekuwa Calvin Carter kama sio jamaa mmoja aitwaye Robert Hadley ambaye alikuwa ni afisa mpiga picha wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan. Ni Robert ndiye aliyemwalika Calvin nchini Sudan. Alimwalika pia rafiki yake kutoka Afrika Kusini aitwaye Joao Silva. Mwaliko huo uliipa sifa kubwa klabu ya habari ya Bang Bang waliokuwa wakifanyia kazi Calvin na Silva huko Afrika Kusini. Hata hivyo, furaha ya Calvin iliongezeka maradufu, kwani aliutafsiri mwaliko wa Robert kama fursa ya kumfanya kufikia ndoto yake ya kuwa mpiga picha bora zaidi duniani. Calvin Carter alikuwa mwandishi mpiga picha katika gazeti la The Star Newspaper na mwanachama wa Bang Bang Club nchini Afrika Kusini. Alizaliwa na kukulia katika familia ya Kikatoliki yenye msimamo dhidi ya ubaguzi wa rangi iliyoishi daraja la pili Johannesburg nchini Afrika Kusini Septemba 13, 1960. Wazazi wake ni Jimmy Carter na Roma Carter. Waliishi maisha ya kawaida ya kubaguliwa yaliyozungukwa na mauaji ya kutisha. Tangu akiwa mdogo, Calvin alikerwa sana na vitendo vya ubaguzi na ukatili uliokuwa ukifanywa hasa dhidi ya watu weusi na serikali ya makaburu, pamoja na kuwa yeye hakuwa mtu mweusi. Baada ya kuhitimu kidato cha sita miaka 1980, Calvin Carter alichagua kuwa mfamasia na baadaye kujiunga na jeshi akalitumikia kwa zaidi ya miaka 3. Akiwa jeshini alitumia fursa hiyo kupambana kuzuia ukatili na ubaguzi uliofanywa na makaburu enzi hizo. Siku moja alishuhudia mtumishi mweusi katika bwalo la chakula la jeshi akitukanwa hadharani. Alipoingilia katika kumtetea aliambulia kipigo na kuumizwa vibaya sana. Calvin aliwahi kukamatwa na kufungwa mara kadhaa kutokana na harakati zake za kupinga ubaguzi na ukatili dhidi ya binadamu wenzake. Mnamo mwaka 1983 akiwa jeshini alishuhudia tena shambulio la kanisa moja mjini Pretoria lililosababisha mauaji na uharibifu mkubwa. Hali hiyo ilimsukuma kuamua kufanya kazi ya upiga picha. Na alianza kama mpiga picha za michezo, lakini haraka haraka alitumia fursa hiyo kuanika ukatili wa makaburu, jambo ambalo kwake lilizidisha haja ya kupambana kuleta usawa. Ni kipindi hiki pia Calvin alijiunga na gazeti la The Star Newspaper na Bang Bang Club kutokana na shauku kubwa ya kukuza uwezo wake kwenye upiga picha baada ya mwaliko wa Robert. Calvin Carter alianza safari mara moja bila kupoteza muda akiwa na rafiki yake Silver. Wakiwa njiani, Calvin na Silver walilazimika kubaki Nairobi kwa muda usiojulikana, wakingoja hali ya usalama Sudani irejee kutokana na kupamba moto kwa mapigano. Lakini baadaye kundi la waasi lilitoa ruhusa kwa Umoja wa Mataifa kuingia kupeleka misaada Ayod. Hivyo Robert Hadley, Calvin Carter na Joel Silver waliingia rasmi Ayod, Sudani mnamo tarehe 12 Machi 1993 wakiwa kwenye ndege maalum za Umoja wa Mataifa, moja iliyobeba wao na nyingine ilibeba chakula. Calvin na wenzake waliingia Ayod na kukuta wanakijiji wamejipanga barabarani wakisubiri misaada. Kina mama wengi waliwaacha watoto wao maporini wakilazimika kutafuta misaada kunusuru maisha ya watoto na wao wenyewe. Katika kutimiza wajibu wao, Calvin na Silver walitengana, kila mmoja akielekea upande wake kupiga picha za matukio. Wakati huo ndege ikiendelea kutoa chakula maeneo hayo. Kazi ya kupiga picha ilikuwa ngumu na hatari sana, hasa kwa Calvin. Sababu ya kwanza, Calvin alikuwa mtu wa hisia sana. Hivyo kuna wakati alikuwa akiingiwa na huruma sana aliposhuhudia maafa na mateso waliyowapata watoto, kina mama na kina baba. Pili, kwa sababu Umoja wa Mataifa walipewa ruhusa na kundi la waasi na walipangiwa muda wa kukaa mahali hapo kutoa misaada. Pia wapiga picha wasingeweza kupiga picha baadhi ya maeneo bila ruhusa na usimamizi wa kamanda wa waasi. Na bahati mbaya zaidi, lugha walioitumia waasi ni Kiarabu, na Calvin na mwenzie Silver walizungumza Kiingereza. Wakati akipiga picha hapo Ayod, Calvin alifanikiwa kumuona mtoto mdogo aliyepewa jina la Ken, umbali wa mita 50 kutoka alipokuwa amesimama. Ken alishindwa kuendelea na safari yake ya kuwafuata walezi wake waliokuwa wameenda kupokea chakula katika kituo cha karibu cha misaada, umbali wa kilomita 1.5. Ken alianguka porini kutokana na njaa kali, jua kali lililowaka kwa nyuzi joto za sentigredi 40, kiu ya maji na mwili kukosa nguvu. Akijaribu kuficha kichwa chake ardhini ili asiungue na jua, maana hapakuwa na miti eneo hilo. Miti yote iliisha kwa ukame na kuliwa na binadamu kama chakula. Ken hakujua kuwa nyuma yake kulikuwa na ndege aina ya tai, ambaye kiasili ndege huyu anakula mizoga, na hapa alikuwa akimnyemelea mtoto ili afe na yeye apate kumla nyama. Ni wakati huo ambao Calvin Carter aliseti kamera yake vizuri ili aweze kuchukua picha ya mtoto Ken akinyemelewa na tai. Baada ya kupiga picha hiyo, tai akiwa umbali wa mita 10 hadi 20 kutoka alipokuwa ameanguka Ken, Calvin alilazimika kukaa dakika 20 zaidi ili aone kama tai huyo angeweza kurusha mbawa zake kumsogelea mtoto, lakini tai hakusogea. Baada ya muda kidogo, kwa sababu ndege za UN zilipangiwa muda wa dakika 30 tu za kuhudumia Ayod, ndege hizo maalum zililazimika kuiacha Ayod na kwenda kituo kingine cha Kongo. Hapo Calvin hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kumfukuza yule tai na kuondoka, na akamwacha Ken bila msaada zaidi. Toka hapo picha ile ikawa inaisuta nafsi yake na hatimaye aliamua kumshirikisha rafiki yake Silver. Kwa mara ya kwanza tarehe 26 Machi 1993, gazeti la The New York Times lilichapisha picha ya mtoto akiwa amesogelewa na tai mla mizoga iliyopigwa na Calvin Carter. Picha hiyo iliibua hisia kubwa duniani kote na kupelekea gazeti hilo kupokea simu na barua pepe nyingi za malalamiko yakimlenga mpiga picha kwa kushindwa kuokoa maisha ya mtoto. Badala yake akajali kazi yake na kumwacha mtoto akiuawa na tai porini.
Alipoulizwa Kelvin kuhusu kutomsaidia mtoto, alisema hakujua kuwa tai huyo angemshambulia mtoto Ken. Katika utetezi, alisema alipoona tai ametua nyuma ya mtoto umbali wa kama zaidi ya mita 10, alilazimika kusubiri kwa dakika 20 kuona kama tai angemsogelea Ken, lakini haikutokea hivyo. Na alipolazimika kuondoka eneo hilo, aliamua kumfukuza tai akaondoka akimwacha Ken chini. Japokuwa chini ya carpet ni kwamba Kelvin alitekeleza kazi aliyotumwa na mwajiri wake. Aliambiwa akifika Sudani apige picha, asifanye kazi ya kuokoa watu, maana haikuwa kazi yake. Mjadala huu ulioibua wataalamu na wachambuzi wa mambo ya picha za habari wakidai kuwa Kelvin alikuwa sahihi kutomsaidia mtoto, kwani kitaalamu picha isingeleta uhalisia kama mpiga picha angeamua kuacha kazi yake na kuwa sehemu ya tukio. Kwa mujibu wa Silva, mpiga picha aliyeambatana na Kelvin Sudan, anasema aina ya uchukuaji wa picha pia ilichangia watu kuona kama tai alikuwa karibu sana na mtoto. Kumbe sio kweli, kwani umbali kutoka alipokuwa mtoto na mpiga picha ilikadiriwa kuwa na mita zaidi ya 10. Kwa hiyo ilimlazimu mpiga picha kusogeza lensi ili picha ionekane vizuri, na alifanya hivyo kwa kuogopa kuwa angesogea karibu zaidi tai angepaa na kuondoka, hivyo asingeweza kuripoti uhalisia wa tukio. Hata hivyo, gazeti la The New York Times lilimzawadia Kelvin kitita cha pesa kwa kupiga picha bora zaidi ya habari iliyosomwa na watu wengi duniani. Na ilipofika tarehe 12 Aprili 1994, katika mwezi wa mwaka ambao baba wa taifa la Afrika Kusini aliingia madarakani baada ya kuipata Afrika Kusini uhuru wake kutoka kwa makaburu, Kelvin Carter alitambuliwa rasmi na kupewa tuzo ya upiga picha bora zaidi duniani na taasisi kongwe na maarufu ya Pulitzer. Tofauti na matarajio ya wengi, hasa inapokuja fursa ya kutambuliwa kwa kazi tunazozifanya kwa kupokea pongezi na tuzo kwa mbwembwe. Kwa Kelvin, tuzo ile ilimfanya ajute na kukosa amani badala ya kufurahi. Kelvin alizidi kuishi kwa sonona na kujilaumu kila mara kwa kushindwa kuokoa maisha ya mtoto Kenny aliyedhaniwa kuuawa na tai bila msaada wake. Katika kuonesha majuto yake, pamoja na kuwa yeye mwenyewe hakuthibitisha habari ya kifo cha mtoto Ken, Kelvin alilazimika kuiomba radhi dunia akisema, "Kwa kweli ninaomba msamaha kwa kushindwa kuokoa maisha ya mtoto Ken." Akiwa na umri wa miaka 33 tu, Kelvin Carter alifanya maamuzi magumu. Alirudi jijini Johannesburg mkoani Gauteng, katika kitongoji cha Parkmore alikozaliwa, kukulia, kucheza, kusomea na kufanya kazi akiwa mdogo. Akiwa huko tarehe 27 mwezi wa 7 1994, miezi minne tu baada ya kutunukiwa tuzo ya upiga picha bora zaidi duniani, aliingia ndani ya gari akafunga madirisha yote, akachukua mpira wa maji akauchomeka kwenye exhaust ya kutolea moshi wa gari, na upande mwingine wa mpira akaupitisha kwenye upenyo wa dirisha la dereva, akawasha gari akiwa ndani. Moshi wenye sumu ya carbon monoxide ukamuua Kelvin kwa utulivu kabisa. Kabla ya kujiua, Kelvin aliandika na kuacha ujumbe kwenye kipande cha karatasi uliosomeka hivi: "Maumivu ya moyo yanazidi furaha ya pesa. Najisikia vibaya sana. Kumbukumbu za mauaji, njaa na mateso ya mtoto Ken zinanijia kila mara. Naenda kumfuata na kumwomba msamaha kama nitapata bahati ya kufanya hivyo. The pain of heart overweigh the joy of money. I am so depressed I am haunted by the vivid memories of killing, hunger and pain of starving child Ken. I have gone to join him and ask for forgiveness if that opportunity arises." Lakini ni kweli Ken aliliwa na tai? Na undani wa mtoto huyu ni upi hasa? Ken ni mtoto mgonjwa wa utapiamlo na mhanga wa maafa ya baa la njaa Sudani miaka ya 90. Aliishi katika eneo la Ayod, Sudani, kwa kula nyasi, mizizi ya miti, magome ya miti na alikunywa mikojo ya wanyama ili kulinda uhai wake. Ni katika harakati hizo pia Ken alipoteza wazazi wake wote kwa njaa na yeye akalelewa na ndugu na jamaa. Ken alipata umaarufu mkubwa duniani kutokana na mazingira ya maisha yake yaliyomlazimisha abadilishiwe jinsia, jina na kubwa zaidi yalibambikiwa kifo akiwa hai. The New York Times, gazeti maarufu Marekani na dunia nzima, liliamua kutuma timu ya wataalamu kwenda kuusaka ukweli kuhusu kifo cha kustaajabisha. Liliamua kutuma timu ya wataalamu kwenda kuusaka ukweli kuhusu kifo cha kustaajabisha cha mtoto Ken nchini Sudani, aliyedaiwa kufa porini kwa kudonolewa na tai utosini wakati akijikokota kuwafuata walezi wake kwenye kituo cha msaada. Akisimulia kwa hisia kali kuhusu Ken, Florence Morin, Aliyekuwa mratibu wa kituo cha msaada wa tiba kutoka taasisi binafsi ya Ufaransa iliyoitwa Trive Dance Si Dispensia alikiri kumtambua Ken na alisajiliwa kwa namba T3 ili kupata matibabu ya utapiamlo, na alipopona alichukuliwa na kituo cha msaada cha chakula cha Umoja wa Mataifa na kulelewa huko. Timu ya wataalamu hao ilibidi ipige hatua mpaka Ayod, mahali alipolelewa Ken. Huko walifanya mahojiano na wanakijiji wengi, akiwemo mwanamke mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Mary Nyaluak, aliyetumika kugawa chakula enzi hizo za baa la njaa kwenye kituo cha Ayod. Mary alimtambua mtoto Keni na kusema kuwa Keni alikuwa mvulana na sio msichana kama ilivyodhaniwa. Jina lake halisi aliitwa Kong Nyong. Wakati huo aliishi nje ya kijiji kile kwa walezi wake. Baada ya siku mbili, timu ya wataalamu ilibahatika kukutana na mlezi wa Kong Nyong maarufu kama Ken. Alithibitisha kumtambua Ken na alisema jina lake ni Kong Nyong, pamoja na Mungu kumwepushia kifo wakati wa dhiki kuu ya njaa, jua kali, kiu ya maji, vita na utapiamlo. Akaendelea kuishi na kulelewa katika kituo cha msaada cha Umoja wa Mataifa kwa miaka 14 baadaye. Kong alikuja kufariki mwaka 2007 kwa homa. Hisia inaweza kukunyima nafasi na muda wa kujua maana na matokeo ya utakachokifanya, lakini mantiki itakupa subra na tahadhari ya kuona nini kitakuja baada ya unachopanga kukifanya. Kelvin aliruhusu hisia zikatawala maamuzi yake badala ya kujipa muda wa kuthibitisha kifo cha Ken. Akaihukumu nafsi yake bila kuipa muda wa kujitetea. Ikazima nafsi yake ghafla, mwili nao ukapoa ghafla. Kelvin akafa kwa kafara asilolijua, akiahidi kwenda kukutana na kumwomba msamaha Ken peponi, akidhani ametangulia, kumbe alimwacha duniani. Ama hakika kesho ya mwanadamu ni giza. Laiti kama ingeweza kuonekana, kila mmoja wetu asingekubali kupita njia hiyo asiyoijua kabla ya kifo chake. Makala hii imekujia pia kwa msaada mkubwa wa kile alichoandika Bahati Samuel kupitia makala yake aliyoipa jina la Kamera ya Kelvin yasababisha gumzo la dunia. Niliyekusimulia naitwa Rehema Gohage. Asante kwa kuchagua Simulizi Zinaishi. Usiache kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asante.